Na tunatakiwa kwamba mchakato uende vizuri, lakini pia tuweze kufikia ule mwezi wa 4 mwishoni tayari tuwe tumeshatuma Baraza la Maaskofu yale maoni ambayo tulikuwa tumeyapata, tutakuwa tayari tumeshayaweka katika muhtasari, yataenda Baraza la Maaskofu na kutoka kule nao watayatuma kwa Baba Mtakatifu, ili kusudi pia maaskofu waweze kukutana na kuweza kuhitimisha hiyo sinodi mwaka 2023. Na lengo sio kujaza madodoso, lengo ni kusikiliza, kupata maoni ya kuweza kusafiri pamoja kama kanisa la Mungu, makreli, watawa, waumini walei, na kusikiliza kila mtu, hata wale ambao pengine wakati fulani tunawasahau, tunaweka pembezoni. Kumbe kila mtu inabidi asikilizwe na anacho cha kutoa ama cha kuchangia katika kanisa tunaposafiri kutoka hapa ulimwenguni kuelekea kwa Mungu.